السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliyetuwafikia kwanza kabisa tukawa Waislamu. Na yatosha neema ya Uislamu kujifakhiri nayo kwamba sisi ni Waislamu. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu aliyetuwafikia na kutujalia katika kipindi hichi ambacho kina mitihani mingi, kipindi hichi ambacho dunia nzima yapitia mitihani, mara wimbi hili, mara wimbi lile na kadhalika. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukawa mpaka leo hii tuko salama salmini, tuna afya, walillahi alhamdu. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa neema hizi na tumuombe azibakishe kwetu. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana tena katika mwaka huu. Siku kama ya leo tutakapoimaliza kuiona nyingine kama hii mwakani, tukawa sisi tuko, ni neema kubwa. Kuna wengine katika sisi ambao labda maradhi yatawazuia, kuna wengine katika sisi ambao labda watakuwa masafari, na kuna wengine ambao safari labda itakuwa ni chini ya mchanga. Kwa hiyo tunapokutana mwaka hunu na Mwenyezi Mungu akatuwezesha tena na mwaka mwingine, tumshukuruni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nafasi hii ambayo tumeiketia hapa huwa ni nafasi ya shekhe letu, kiongozi wetu, mudiri wetu Ustadh Muhammad Ali Uthman Bute, huwa ndiye anayeuendesha muhadhara huu. Lakini kwa dharura ambazo hazikuweza kuepukika akaniwakilisha mimi, ingawaja sijafikia kwamba mimi nimwakilishe yeye katika lolote, lakini akaniwakilisha nije niupitishe muhadhara huu ikiwa hii ni mara ya pili. Na kwa kuwa kilichotukusanya hapa leo ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyetutoa majumbani tukafika hapa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukaona haitokuwa munasaba wowote wa kuzungumzwa hautopendeza ila azungumzwe yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana tukachagua mada katika muhadhara wetu wa leo, Mtume sallallahu alayhi wasallama kama baba, Annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama kaabin, Mtume sallallahu alayhi wasallam kama baba. Ndugu zangu Waislamu, tunapokuja na maudhui hii ya kumwangalia Mtume upande wake wa ubaba, Huwa fi nafsi alwaqti twajiangalia sisi upande wetu wa ubaba na twaziangalia jamii zetu ubaba wao. Je, ni kama ubaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ama wao ubaba wao ni kama ubaba wa nani? Na hapa ndugu zangu tutambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukujaalia mtoto wewe baada ya kuoa ni neema kubwa sana ambayo hainunuliwi kwa pesa. Mwenyezi Mungu kukujaalia mtoto sawa sawa, awe wa kiume awe wa kike, ni neema kubwa ambao kuna watu waililia hawajaipata mpaka sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an kutuonyesha kwamba hii ni neema na sio yote anayeipata ila yule ambaye Mungu amemtaka. Mwenyezi Mungu atuambia yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Katika hii aya Mwenyezi Mungu katika kila mahali ametaja man yasha, yahabu liman yasha, mpaka Mwenyezi Mungu akutake, mimi huyu nataka kumpa. Mwenyezi Mungu humpatia watoto wa kike watupu, ikawa kila akijaliwa mtoto nyumbani kwake wa kike, yale ni matakwa ya Mwenyezi Mungu, si yeye yule mtu. Wayahabu liman yasha'u dhukur, na namna ni hiyo hiyo Mwenyezi Mungu humpa amtakaye watoto wa kiume watupu. Ikawa kila kukishikwa ujauzito mke akijifungua mtoto wa kiume, wa kiume, wa kiume. Na haya ni mambo twashuhudia. Wako watu ambao majumba yao ni watoto wa kike watupu, na wako watu ambao majumba yao ni watoto wa kiume watupu. Yale ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Ukimfuata yule mtu pale ukimwambia wewe watoto wako wote wa kike, hautamani kupata wa kiume? Atakwambia natamani, lakini ni mpaka Mwenyezi Mungu naye pia atake. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wewe hata ukataka, maadamu Mwenyezi Mungu hajataka, haliwi lile unalolitaka wewe, paka na Mwenyezi Mungu atake ndo litakuwa, hata kama hutaki. Mwenyezi Mungu akaendelea kutuambia katika kipande cha aya, au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, na wako wengine ambao Mwenyezi Mungu huwachanganyia mke na mume, ikawa kila akizaa yeye mara wa kiume mara wa kike, nyumba imechanganya sampuli zote mbili, anao watoto wa kiume na anao watoto wa kike. Mwenyezi Mungu akaendelea kwa kutuambia wayaj'alu man yasha'u aqima, na wale awatakao yeye Mwenyezi Mungu wafanya wakawatasa, ikawa mtu hawezi kupata mtoto hata akaenda wapi. Sasa haya mambo ndugu zangu ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akikujalia mtoto wewe. Yule katika shuara anasema ni'amul ilahi ala al-anami kathiratun wa ajalluhunna najabatul auladi, neema za Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake ni nyingi mno, hauwezi kuhisabu ukamaliza. Lakini neema ambayo ni kubwa zaidi, neema ambayo ndiyo tukufu zaidi, najabatul auladi, ni Mwenyezi Mungu kukujalia ukapata watoto wenye akili. Hiyo ni katika zile neema kubwa Mwenyezi Mungu ambazo atakujalia wewe mja wake. Na katika Qur'ani Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha baadhi ya mifano ya kuwakashifu baadhi ya watu waliokuwa kwa wao wakiona mtoto wa kiume, wa kike si mtoto. Kuna watu ambao walipita hawa Katika zama za ujahilia kabla ya kutumilizwa mtumi, walikuwa kwa wao mtoto wa kiume, wewe ukipata wa kike huwa ni kama umepata jambo la aibu kwa wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Mwenyezi Mungu atuambia zama hizo ambazo sisi hatukuziona, Qur'ani imetuambia ilikuwa mtu akipewa bishara kwamba kule nyumbani mkeo amejifungua mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswadda, uso wake pale pale hukunjana ukapiga weusi, wa huwa kadhim, na mahasira basi kwa juu, kwa nini anzalie mtoto wa kike mke wangu mimi? Ataka kumlaumu yule nani? Yule mke. Bwana mmoja akiitwa Abu Hamza, mkewe alizaa watoto watano wa kike. Wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, wa nne wa kike, wa tano wa kike. Akawa mke mwingine, kisha akamweka karibu na kwa mke wa kwanza, na huu mke wa kwanza ikawa hapiti. Yuenda kwa ule wa pili, huku hapiti, huku wanawake watupu. Yule mke akajua kwamba Abu Hamza haji hapa tena, ameoa mke mwingine, sababu sisi twazaa tu watoto wa nini? Wa kike. Yule mke akasema kwa masikitiko, kwa lugha za shairi, akasema mali abi Hamza la yatina wa yadkhulu albayta allati talina ghadbana alla nalida albanina. Abu Hamza ana nini? Mbona haji tena? Kibaya zaidi, yuingia hiyo nyumba ya pili hapo tu bwana, hapa pua na mdomo haji. Amekasirika kisa na sababu sisi hatuzai watoto wa nini? Wa kiume. Yule mke akasema wa nahnu kal ardhi lihasidina nunbitu ma qad zuria fina, sisi ni kama ardhi kwa mwenye kuivuna ile, kuilima ile ardhi. Ardhi unachotia si ndicho kitakachotoka. Hauwezi ukatia mbegu ya hindi kutoke haragwe, kutatoka hilo hilo nini? Hindi. Anasema sisi ni kama ardhi, unachokitia ndicho kitakachotoka. Sasa yeye atulaumu sisi twazaa watoto wa kike, na hawa watoto wa kike aliowatia nani? Yeye. Yarudi vipi kutulaumu sisi na yeye ndo alowatia wale watoto? Kuonyesha kwamba ni jambo lilipatikana. Mtu anapopewa bishara mkeo amejifungua mtoto wa kike huhuzunika. Qur'ani yasema yatawara min alqaum, anafikia mahali anajificha ficha kwenye watu, min su'i ma bushira bihi, kwa ile habari mbaya aliopewa. Akiona baraza la watu lile yuahepa, akiona maskani ya watu ile yuahepa. Hayuko tayari yeye kuwa karibu na watu, sababu amepewa bishara mkeo amejifungua mtoto gani? Wa kike. Bwana mmoja alikwenda safari, na wakati akiondoka alimwacha mkewe ni mjamzito. Na katika safari yake aliketi muda ambao akirudi mtoto yuwazungumza. Alipoingia katika nyumba yake na jicho lake kumuona ule mtoto wa kike, na ana miaka yeye hajarudi pale, kumuona ule mtoto wa kike mkewe aliyejifungua wakati akisafiri mtoto wake, kitu cha kwanza hata kabla ya kuuliza muda wote mulikaa vipi, muliendelea vipi, kitu cha kwanza alimwambia mkewe, vipi yule mtoto wa nani? Mke akajua kwamba hapa nikimwambia huyu ni mtoto wako ni balaa. Akamwambia huyu mtoto wa jirani. Bwana, oh, mulikuwa vipi katika muda wote mkiendelea namna gani? Sasa ndo auliza hali. Wakaulizana hali na nini. Yule bwana akaamua, mimi leo stoki, napumzika, nimeingia leo kutoka safari. Alipokuwa pale ndani amuona mtoto aizunguka ile nyumba kama nyumba aloizoea, na cha kustaajabisha zaidi amuita ule mkewe mama. Haya mambo ikawa yaangalia, aona okay, nitaelewa kikomo chake, sina haraka.
Huyu ni mama, ni mama vipi? Kila kiketi yule mtoto mama, kila kiketi mama. Ilipofika usiku walimuuliza mkewe, huyu mtoto haendi kwao? Wewe umesema wa jirani, mbona mpaka sasa yuko hapa? Mregeshe kwao. Yule mke akaona maadam sasa huyu amepumzika, nitamwambia ukweli. Akamwambia, mume wangu, huyu mtoto ndio ile mimba ulioniacha nayo. Basi huo usiku yule bwana hakupata usingizi. Nitalala vipi katika nyumba kuna mtoto wa kike? Usingizi utakuja namna gani hapo? Alfajiri ya Mungu akamshika mtoto mkono, na mtoto jana usiku ashaambiwa huu ndo babako. Mtoto ana raha kumuona baba. Akamshika mtoto mkono, twende mwanangu. Akaanza kutoka naye, aingia naye kwenye majangwa mpaka akafika mahali akaanza kuchimba shimo. Mtoto ikawa yuasikia raha, baba yuachimba. Baba achimbia nini? Au sijali. Mtoto akaanza kumsaidia baba kuchimba lile shimo kwa mkono, na yeye atoa mchanga, atoa mchanga mpaka ulipofika kiasi cha kwamba baba aweza mzika. Alimchukua akamuingiza pale, kisha ikawa yuafukia ule mchanga. Mtoto amesimama, yuampangusa baba vumbi kwenye ndevu zake, ampangusa baba mchanga kwenye ndevu zake, baba yuamzika. Ndio akamfukia taratibu michanga kuanzia ni polepole mpaka yaelekea kumfunika. Mtoto akaanza kupiga kelele. Bwana asema, nilimzuia kwa mkono wangu wa kushoto kwenye bega lake ili asitoke, kisha nikawa bado nafukia mchanga mpaka nikammaliza mtoto wangu mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Huu ni umma ulipita, tilka ummatun qad khalat. Hawa ni watu walikuja wakawa kwa wao mtoto wa kike ni doa, mtoto wa kike ni dosari. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajatusomea katika Qur'ani kwamba watu kama hawa walikuwa na sifa mbaya sana, sifa ya kuzika watoto wa kike wakiwa hai. Mtume akatusomea sehemu kadha wa kadha, zikiwemo wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat, yule mtoto aliyezikwa akiwa hai atakwenda ulizwa, uliuliwa kwa sababu gani? Yule mwenyewe atasema mimi hata sijui niliuliwa kwa sababu gani. Hebu labda umuite baba umuulize kosa langu mimi lilikuwa nini? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuletea misingi ya kutujulisha kwamba mtoto ni mtoto yule uliojaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio neema alokupa, ikiwa wa kike watupu, ikiwa wa kiume watupu, ikiwa ni mchanganyiko wa kiume na wa kike, mshukuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna watu waingia hospitali na kutoka watafuta angalau mmoja bado hawajampata kabisa. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo. Ndugu zangu Waislamu, mitume wa Mwenyezi Mungu wamekuja wakatuonyesha ni wapi watoto hutafutwa. Ewa, endapo wewe huna mtoto, utamtafuta wapi mtoto? Na katika sehemu kubwa waliotuonyesha, na hakuna sehemu nyingine, ni kwamba mtoto kwa kutafutwa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukae na kumwomba Mwenyezi Mungu pamoja na kuchukua asbab tabaan, ukae na kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie wewe upate mtoto. Na hapa tunazungumza baada ya kuoa, usikie muomba Mungu mke huna, itakuwa ni kioja hicho. Wamtaka kwa njia gani wewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Mwenyezi Mungu atuonyesha namna gani hawa watu walikuwa na malengo ya juu. Wanapomwomba Mwenyezi Mungu humuomba kile cha juu, wakiomba uimamu humwambia Mwenyezi Mungu waj'alna lilmuttaqina imama, sisi tusiwe wafuasi tu, tupe ule uimamu wenyewe, kule uongozi wa wale wacha Mungu tuwe sisi. Wakiomba watoto humwambia Mwenyezi Mungu rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, tupatie kitulizo cha nini? Cha jicho. Sio tuzae tu, watu wazaa watoto chambilecho, sisi tukazaa kokoto. La, Watu wazae watoto na sisi tuzae watoto ambao watakuja kuyatuliza macho yetu, kwa sababu wako watoto ambao ukijaliwa wewe utatamani kumkaa na yule mtoto, utatamani useme huyu si wangu. Na mambo haya hayaangalii nyumba wala hayaangalii mtu, eti kwamba mpaka pengine uwe muovu ndio utapata watoto waovu. Waweza ukawa mwema ukapata mtoto wa kupasua kichwa, kama mfano wa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam. Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini mmoja kati ya watoto wake ni katika walogharikishwa na Mwenyezi Mungu akamtaja kwa upee, innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu salih, huyo yeye mzima si amali njema. Usiseme wako, huyo si wako. Na baba ni mtumi. Wako watu ambao labda hufikiria haya yakikutokea kwa sababu wewe labda una ubaya, wewe labda muovu. La, Mwenyezi Mungu aweza kulipeleka hilo katika nyumba yoyote. Cha kufanya ni kumwomba yeye atupapo watoto atupatie qurrata ayun, vitulizo vya jicho, ili kusudi kesho na kesho kutwa tuje tuwaone wale watoto katika hali mzuri, tuwe tukifurahika na wao na tuwe twajifakhiri, huyu mwanangu. Tusiwe twaogopa kusema kwamba huu ni mtoto wangu kwa namna ile hali aliyoko. Nabii Allah Zakaria alimwambia Mwenyezi Mungu katika suratu Ali Imran, hunalika daa Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka sami'ud du'a. Nabii Zakaria alimwambia Mwenyezi Mungu, habli min ladunka dhurriyatan tayyibah, e Mola, nipe kutoka kwako kizazi kizuri, sio watoto tu, dhurriyatan tayyibatan, nipatie watoto wazuri. E Mola, innaka sami'ud du'a, wewe ni msikizi wa dua, na kuomba unipatie watoto. Na kila aliyemuomba Mwenyezi Mungu alipata. Mwenyezi Mungu baada ya hapo akamwambia nini? Innaka sami'ud du'a. Mwenyezi Mungu akamwambia fanadatuhu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allaha yubashshiruka bi Yahya. Akampata Nabii Allah Yahya alayhi salatu wassalam. Wako wengine katika sisi ambao misingi hii kwao haipo. Na tunaposema katika sisi ni kwa sababu ni Waislamu kama sisi, lakini akiona amemwomba Mwenyezi Mungu siku mbili tatu hukata tamaa, akaanza kuulizia mlango wa mganga uko wapi, wapi nitakwenda kumpata babu mzuri, mimi ninarogwa, mimi nina hasidi. Akaanza kutafuta milango ya shirki. Nini? Aona Mwenyezi Mungu kunipa hawezi, lakini huyu kunipa aweza. Akamfuata kiumbe dhaifu, kiumbe ambaye hajimiliki lolote yeye, amwambia huyu nipe mtoto, na huku akidhania kwamba huyo atampatia. Mwisho wake ikawa ni kuingia katika moto wa Jahannam. Tunapokuwa twataka Mwenyezi Mungu atujalie watoto wema, wawe watakavyokuwa wake au waume ama wote wote, basi tumuombeni yeye Mwenyezi Mungu atujalie jambo hilo ili tuweze kufurahika kwa neema kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, tunapokuwa tumeyafahamu haya kwamba mtoto ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi tumfuateni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumtizame yeye kwenye watoto alikuwa namna gani. Yeye mtume katika upande wa watoto wadogo alikuwa vipi? Na zinaelezea ahadith kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama anavyopokea al-Imamu Muslim kutoka kwa Sayyiduna Anas, anasema ma raaitu ahadan kana arhama bil iyali min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi sikuwahipo kumuona mtu aliyekuwa mwenye huruma zaidi kwa watoto na familia kumliko mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna wala hatotokea Aliyekuwa na huruma kwa watoto zaidi ya bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa twawazungumzia watoto wote. Mmoja katika watoto ambao alikuwa ni mweusi alikuwa nyumbani kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo, katika hali ya kutambaa, akapijika na kile kizingiti, akapasuka kwenye bapa lake la uso, ikawa toka damu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua ule mtoto, ikawa ile damu aisonda yeye kwa mdomo wake na kuitema kando. Na pengine lau kama ni sisi kwanza tungelitaka awe wetu, na akiwa wetu basi kufikia daraja kama hiyo pia ni tatizo, kwamba mimi nitamchukua nifikie daraja ile damu nainyonya kwa mdomo wangu, ni jambo ambalo maadamu uwezo wa kumfutafuta kwa kitambara huko nitamfutafuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya yale ya juu zaidi kwa lile sikitiko lake alilojaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia daraja, pamoja na kwamba ana shughuli nyingi zinazomsubiri, ana wake wingi 9 wamsubiri, ana umma mzima wamsubiri, lakini na watoto wadogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanayo nafasi ya kucheza naye, kuzungumza naye na kuketi mbele yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa ni ubizi, basi Mtume ilikuwa aseme yeye ndio wa kwanza ambaye yuko bizi, na ingelieleweka ubizi wa Mtume ni ubizi hakika. Lakini pamoja na ubizi huo, na kila mmoja alikuwa na nafasi kwake Mtume, mpaka watoto wadogo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mmoja katika watoto yuko mbele ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wako hapo wakubwa wakubwa. Kukaletwa chombo cha maziwa kwamba Mtume anwe na masahaba. Mtume akanwa. Na tunajua sisi kwamba sunna ya jambo lolote ni kufuata upande wa kulia, na aliyeketi kuliani kwa Mtume wa kwanza ni mtoto, kisha kuna na watu wazima tele hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtunga ule mtoto, akamuuliza, atadhanu li an u'tiyahu man ala yasari? Amuuliza ule mtoto, wanipa idhini hichi chombo cha maziwa niwape hawa walioko kushotoni kwanza, kwa kuwa ndio wazee. Yani nivunje ile protocol ya kwanza kwa kulia, nianze kwa kushoto kwa sababu ndio kuna wazee. Ameomba idhini mtoto mdogo. Yule mtoto akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, wallahi la uthiru bihaqqi ahada, mimi haki yangu ambayo nafaa nipate kwako sikubali kumtanguliza mtu, kwa sababu na ikiwa mwingine naye apewa na wewe, hatakubali kumtanguliza mtu. Kila mtu apenda apewe na wewe, na maadam bakhti leo yangu mimi simtangulizi yoyote, najua hao wazee, lakini anza na mimi. Tumzungumzie mtoto wa leo na babake yuko hapo, kisha akajibu hivyo. Ile jicho atakalopigwa la zungumza, la mwambia tutakutana nyumbani. Manake tukikutana huko leo kitaumana. Wewe mbele ya Mtume, mbele ya maswahaba wote, tena Mtume akuomba idhini na wewe ndio wachukua advantage, wamwambia hapana, nipe, tutakutana huko. Lakini la, mambo si hayo. Mambo ni kwamba watoto mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na uhuru wa kuzungumza, walikuwa na uhuru wa kujieleza, na wanajua aliyoko mbele yetu ni mtu ambaye waweza kujieleza na akakupa heshima yako huo utakavyokuwa. Mtume akakichukua chombo akampa yule mtoto kwanza kuliani, akanwa, kisha ndio kikaenda kwa maswahaba wengine wakubwa wakubwa, kwanza akatangulia mtoto mbele yao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na shughuli zake zote alikuwa ana wakati mahsus wa kumfuata yule aliyekuwa akimnyonyesha Sayyiduna Ibrahim ambaye ni mtoto wa Mtume.
Mtume alikuwa amemchukua Ibrahim aliyemzaa na Khadija, amempeleka kwa Ibrahim wa Mariatul Qibtiyya, naam, amempeleka kwa mnyonyeshaji. Mtume alikuwa na wakati maalum akimpitia yule mnyonyeshaji, akimjulia hali na akimbeba mtoto wake Ibrahim. Si kwamba maadamu mnyonyeshaji yuko basi khalas mimi sitopita huko, yeye ile ni kazi yake, labda mwisho wa mwezi namlipa, mimi sina haja ya kwenda kuchunguza, muhimu anyonyeshe mwanangu. Mtume alikuwa ana muda ameutenga, huu muda naenda kumbeba mtoto wangu, na akifika pale atambeba Ibrahim, atambusu, atamnusa, ataketi naye, kisha ndio atamregesha kwa yule mnyonyeshaji aelekee katika mashaghil mengine. Ndio pale tunaposema Mtume alikuwa pamoja na shughuli zake zote, ana nyakati hasa ambazo hizi ni za watoto pia walipate fungu kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ni mara ngapi imepokewa kwamba Mtume aswalisha salatul fajri ambayo ndio swala ndefu katika zote. Mtume aswalisha, asikia sauti ya mtoto ndani ya nyumba yualia, aikhafifisha sala kwa kumhurumia huyo mtoto na mamake asipate kuharibikiwa na swala na mtoto kule asizidi kulia. Mtume asoma kisomo kifupi ili swala imalizike, mama apate kutoka awai kwenda kumnyonyesha mtoto wake. Mtume amemhurumia huyo mtoto huko ambaye amekisikia kilio chake ndani ya nyumba. Ni mara ngapi imepokewa kwamba Sayyiduna al-Hasan wal-Hussein walikuwa wakimpandia Mtume mgongoni, ima msikitini au nyumbani, na Mtume akizunguka nao kwa miguu minne, yani kwa ile namna ya kutambaa, mikono yote iko chini na magoti yako chini, watoto wamempandia Mtume hapa mgongoni, na Mtume yatufu bihima fi arja'il manzil au fil masjid, yuzunguka nao kwenye nyumba namna hii. Mambo ambayo mimi na wewe hatujafanya. Walillahi alhamdu, watoto tunao na twajifakhiri kwamba watoto wetu, lakini kwamba tuliwahusishia na tuliwapatia nyakati kama hizi wakiwa wadogo, utapata ni jambo ambalo kwa wachache wetu labda ndio limepatikana, lakini kwa wengi wetu jambo kama hilo bado halijapatikana, kwamba mimi nikae nacheza na mtoto wangu tena pengine mbele za watu. Na hapo mbele za watu aghlabia huwa ndio mtihani, labda wacheza naye nyumbani, lakini msikitini kama hivi pengine mamake uko nje, utampa mamake keti naye, waona itakuwa utiriri kana kwamba mimi ndo wa kwanza kuzaa, mara amekuja amenikampandia, mara keti huko. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mara ngapi twapokea kwamba Mtume alikuwa akiwabeba watoto mpaka kwenye swala, akitaka kurukuu yuarukuu naye mtoto na huko amemshikilia kwa uzuri, akitaka kusujudu yuamweka kando, yuaenda taratibu katika sijida, na akiinuka yuambeba. Kwa namna ule wakati ambao Mtume alikuwa nao wa kuhusisha kwa watoto, mpaka anapokuwa ndani ya ibada pia alikuwa atambeba mtoto, pia alikuwa atakuwa naye mtoto, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitia ndani mwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambayo hajawahipo kuyatia kwa kiumbe mwingine yoyote. Na ndio maana sisi tukawa jambo lolote twamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa namna gani? Twajua hakuna upande ambao mtume hutompata. Wewe maisha yako yote ukitaka kuyatengeneza kwa kumfuata mtume atatengenezeka. Wewe ukitaka kuishi namna ile ambayo mimi nitakumwega mtume utafaulu. Mtume katika kula akila vipi nile hivyo hivyo, kulala akilala vipi nilale hivyo hivyo, kutembea akitembea vipi nitembee hivyo hivyo. Hakuna janib ya mtume ambao haikuelezwa na wanazuoni na wala haikupokewa kwa silsila mutawatira na sahihi mpaka kwa mtume. Hakuna. Janib zote za maisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zimepokewa na zimeelezwa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na wakati makhsus Ambao wakati hunu ataketi na watoto, atazungumza na watoto, atacheza na watoto, kwa sababu yeye ni baba anayetuonyesha sisi namna gani nyinyi mababa muwe kwa watoto wenu. Walillahi alhamdu, shukran. Wengi wetu hapa sisi ni mababa, na nyakati za mambo yote tumeanza kuzungumza kidogo tu skuli hii kuhakikisha watoto watoke kwenye mikono yetu. Bidii yetu yote ni hiyo. Mtoto afikia mahali kuonana na mama au baba labda ni Jumapili mpaka Jumapili. Siku zingine hapo katikati baba hayuko, hana nafasi, hapatikani. Mama hayuko, hana nafasi pia. Mtoto aleleka katika mikono ya mfanyikazi, mtoto aleleka katika mikono ya mwalimu kule skuli, mikono ya ustadhi pale madarasa, tena ikiwa basi madarasa amepelekwa, mtoto akulia katika mikono ya hao. Ile shafaka na huruma ya mzazi mtoto aitamani, akimwona mtoto mwenzake yuko na wazazi wake kila wakati, atamani ingelikuwa mimi wazazi wangu ni wale pale, kwa sababu wazazi wake hawapatikani. Kwa hiyo walillahi alhamdu, sisi ni mababa, kuzaa twazaa, lakini mienendo hii ya Bwana Mtume bado hatujaitabikisha, na kama tumeitabikisha basi ni baadhi yetu, lakini si sote, kwamba tuwe tuna mambo kama haya katika upande wa watoto wetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa ndiye baba bora, ndiye baba ambaye ni baba wa viwiliwili mpaka roho, ndiye baba ambaye yoyote aliyeamiliana naye alitamani kuendelea kuwa na yeye kuliko wazazi wake. Yoyote. Watu wamewakataa wazazi wao, mimi sitaki kurudi nyumbani, nataka nibakie kwa huyu huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwake wameona jambo ambalo hata kwa wazazi wao hawakuliona, wakamfadhilisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika mafunzo ya mtume wetu kuna mafunzo yanayotuonyesha kwamba haya ukiyashika basi wewe utakuwa baba bora kama yeye mtume alivyokuwa baba bora. Wewe utakuwa baba mzuri ambaye wafaulu katika malezi ya yule unayemlea. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuelekeza kwamba miongoni mwa mambo yatakayokufanya wewe kama baba ufaulu ni kumwonyesha mtoto wako kwamba wewe wampatia umuhimu katika ile nyumba na wamshirikisha katika baadhi ya maamuzi yule mwanao. Na hapa tabaan ni baada ya mtoto kama amefanya nini, amekuwa. Unapomwonyesha mtoto wako kwamba wewe wamtambua na baadhi ya maamuzi wachukua maoni yake, huwa wamuandaa yule mtoto kukuamini wewe, na vile vile wamuandaa awe ni mtu wa kujukumika kesho na kesho kutwa. Na twajua sisi kwamba kuna baadhi ya mambo hayasomwi vitabuni, husomwa kwa kule mzazi kuamiliana na mtoto. Mtoto huwa kuna maneno pale anayasoma kwa babake mzazi. Mtume amemshika Sayyiduna Abdullah ibn Abbas mkono, na Sayyiduna Abdullah ibn Abbas bado ni kijana mdogo. Mtume amfundisha maneno mazito ambayo yamuonyesha kwamba wewe wataka ujukumike mpaka uko mbele. Hadithi maarufu ya ghulam idha sta'anta fasta'in billah, na mpaka mwisho wa hadithi, maneno marefu. Mtume kawa amuhusia kabisa kwamba wewe mwenendo wako uwe ni hunu. Mwenendo hunu si wa sasa tu, ni wa sasa, kesho na mpaka utakapoingia kaburini kwako. Mwenendo ni hunu. Ya ghulam inni uallimuka kalimatin idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta Fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in lan yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk walau ijtama'at al-umma ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Mtume kawa amuonesha namna gani wewe uendelee kuwa namna hini. Na baba yoyote ambaye alimfundisha mtoto wake baadhi ya maamuzi kuanzia ni mdogo, mtoto yule mbeleni alikuja kuwa baba mwenye busara. Baba yoyote ambaye amefikia daraja kwamba sasa achia majukumu, bado yuko, aliwafanya watoto wake waje wafeli kule mbele. Na haya ni mambo ambayo kwamba shuhudiwa. Wewe nenda ukaanze kuangalia baba yoyote alianza kumfundisha mtoto wake kanuni za uongozi na kumfundisha namna ya kuketi na watu na kusuhubiana naye, kumwajibisha mtoto yule, kesho alikuja kuwa mtoto mzuri, baba mzuri. Yule baba ambaye kwamba hata harusi nyumbani hamwambii mtoto jukumu la kuni ni lako, si kwamba lako basi hata pesa ampi, atampa pesa, lakini ngao yule mtoto aone kwamba katika hii harusi hapa nyumbani kuni naulizwa mimi, afanye bidii na kuzichukua nini, pia kila kitu mpaka muregee kwangu, hata yarjia ilaina Musa, mpaka mje hapa ndio tutarekebisha mambo. Kwa hiyo mkitaka kuni nifuateni, kwani kuni ni pesa ngapi? Mtafute watu sasa, akaleteni kuni. Mkitaka sijui sufuria nifuateni mimi, mkitaka masinia. Sasa huyu mtoto wako wewe ni lini wamuandaa aje aweze kubeba majukumu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atujulisha kwamba watoto wetu tuwaandae mapema, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ule mtoto wako ukijaliwa wewe, baada ya kwamba mkeo ameshajifungua, mgawanyie miaka 7 7 mpaka afikishe miaka 21. Katika saba ya kwanza Mtume asema laibhu, cheza naye, kimbia naye huku na huku, mbebe, ruka naye. Ule ni wakati wa wewe kucheza na mtoto wako, rudi uwe mtoto, yale mambo mtoto ahitajia kwako. Miaka 7 ya pili asema adibhu, hiyo mfunze adabu, mpeleke madarasa, mpeleke kwa wenye busara, aende akasome. Ana miaka 14. Baada ya hapo Mtume asema swahibuhu, suhubiana naye saba nyingine, umweke karibu, waenda naye hapa, waenda naye huku, wamuonyesha mambo, wamuelekeza pale, huwa wamuandaa kwa ajili ya kesho. Baada ya miaka 21, ukipenda 25, thumma zawijuhu, mpe mke. Huyo kijana sasa ni kijana ambaye aweza kujukumika, kwa sababu janib zote tatu umempa. Mapenzi kutoka kwako ameyaona, elimu umempatia, na vile vile umemfunza adabu, umesuhubiana naye wewe, amekuwa ni mtoto ambaye kuna mambo ameyasoma kwako wewe baba moja kwa moja. Ndugu zangu Waislamu, mifumo hii ndiyo mifumo ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo. Mtume alikuwa akiwajulisha watoto kuanzia udogoni kwamba wao mashujaa, akiwajulisha watoto kuanzia udogoni kwamba wao ni viongozi. Mtume amtaja Al-Hasan wal Hussein, anasema Al-Hasan wal Hussein sayyida shababi ahli aljanna. Unajua maana haya maneno? Maana yake ni kwamba kila Al-Hasan akiketi ajijua mimi ni mtu wa peponi, lakini si kwamba nende kitandani nikalale. Kuna baadhi ya majina ukipewa huwa umepewa jukumu kubwa zaidi. Watu wakwambia oh, mashallah, mufti, mufti katwali. Usione umeitwa mufti ndio ukaanza kufunga vitabu sasa, kwa sababu mimi sasa naitwa nani? Mufti. Umejukumishwa wewe min haithu la tadri. Ukionekana wewe ukaitwa mwenye gogo, kaona raha, mwenye gogo. Mwenye gani bwana? Nenda kasome ili hilo jina ulipatie haki yake kisawasawa. Sasa Mtume kumwambia Hasan na Hussein, nyinyi ndiyo mabwana wa mabarobaro wa peponi, si kwamba ndio mwende mkalale, tushaambiwa sisi la.
Ni kwamba mujukumike kuipata daraja hiyo, si kwamba mutarudi mwende mukalale tushaambiwa sayyida shababi ahli aljanna. Mtume alikuwa akiwaandaa watoto kwa kesho. Kila akiketi Al-Hasan anajiambia mimi ni barobaro kiongozi wa peponi, basi natakaniwa nibakie katika mstari huo huo ili niwe barobaro kiongozi katika mabarobaro wa wapi? Wa peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameonekana amewabeba Al-Hasan na Al-Husaini mgongoni katika ile hali ya kutambaa. Mwenye kumwambia akamwambia, baadhi ya riwani Sayyidina Umar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ni'ma rakibani huma, au katika baadhi ya maneno akamwambia ni'ma rakbu, ni'ma ya kipando, anta ni hicho ambacho ni wewe, hicho walichokipanda wao. Hakuna kipando bora ambacho ni hicho kukupanda wewe. Mtume amjibu Sayyidina Umar amwambia, wa ni'mal farisani huma, na neema ya mahodari wa kupanda farasi mashujaa ni hawa wawili. Yule mtoto kuanzia udogoni alisikia neno shujaa, alisikia neno alfaris, alisikia neno mimi ni barobaro wa peponi. Kila akikuwa fikra ile imemketi katika ubongo wake, kwa sababu ameandaliwa kwa namna hiyo mpaka atakapokufa kwake. Na lau kuanzia wewe umpate wako kuanzia udogoni, wamuita alqadhi, kuanzia ni mdogo alqadhi. Yule mtoto hukulia na fikra, mimi nitaka niwe qadhi, kwa sababu le neno la ukadhi amefikia mahali alipenda. Kadhi ni nani? Kadhi ni mtu mwenye aliyesoma akafikia daraja hii akapata cheo hichi, inshallah mimi nakitaka. Kuanzia mdogo namuita ad-doktor. Yale huwa si majina kwamba labda wampandisha daraja wamtukuza doktor gani, la, ni kwamba wamjulisha ule mtoto wako unataka uje ujukumike kesho. Kila akikuwa wamuita al-ustadh, al-ustadh, wamuita al-mudir. Yule mtoto huwa yale mawazo yamuingia moyoni, mimi nataka nije niwe ustadhi. Kama vile ambavyo wengine wanapomuita Messi, Messi, huwa kila kiketi fikra zake nataka nijifundishe kuchenga chenga mimi kwenye mipira, kwa sababu hiyo ndo aloketi nayo. Na kila ukimuita jina baya huwa ataka hayo mabaya. Ukimuita Diamond, Diamond ataka kuwa huyo. Ukimuita sijui nani ataka kuwa huyo. Basi na ukimuita haya majina haya ataka kuwa huyu hivi. Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kutuonyesha kwamba watoto wetu tuwaekee mustakbal fulani mkubwa ambao mbeleni watakuja kuwa watu. Lakini pia katika hali hii kwamba wewe wawaekea mustakbal fulani waja wawe watu, isiwe ni sababu ya kwamba una mapenzi mingi kwake mpaka akikosea hauwezi kumwadhibu. Yale si mapenzi tena. Umefikia daraja akikosea huwezi kumwadhibu. Mmoja katika marafiki zangu aniambia, tulipokuwa tukisoma madarasa sisi tulikuwa tukisoma na watoto wa ustadhi, yule mudiri wa hiyo madarasa. Anaambia watoto wake walikuwa mazuzu, hawashiki, lakini walikuwa hawaripiti. Akifeli yule mtoto wake, hata kama kuna wengine saba pengine wamefeli, wataripiti wale saba. Yule mtoto wake mkimwambia sasa huyu ameanguka itabidi aripiti, usema huyu mtoto wangu bana, haiwezekani aripiti, acha aende mbele. Huyu kule nyumbani kuna vitu mimi nampa. Hawa watoto wako na mazuzu vile vile. Sasa wewe utatafuta. Kila kiketi watoto wakianguka, kiambo hawa watoto waregelee, wameanguka hawa, pengine watafanya vizuri, sema hawa watoto kwenda mbele, baba yao mudiri, halafu nionekane watoto wangu mimi waripiti, takuwa namna gani? Hawa watoto niende mbele. Kuna vitu kule nyumbani mimi huwa nikiwatilia wao. Kwa hiyo leo waweza ukaona mazuzu mazuzu, ukatahamaki kesho hao wamekuwa wanazuoni. La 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 la, ma hakadha ya Saadu turadul ibil, mambo haendi hivi. Ni lazima mtoto wako umjukumishe mahali ameanguka, mtie adabu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemuona Al-Hasan siku hiyo amechukua tende katika tende za zaka amezitia mdomoni mwake. Na sisi twajua kwamba masharifu hawali nini? Hawali zaka.
Na hao ndo masharifu wa kwanza. Mtume hakutizama kwamba huu ni mjukuu wangu tena kipenzi, muache ngaa hiyo moja ya tabaruku. Mtume alimwambia kwa ukali, akamwambia tema tema tema, kisha akamwambia hujui kwamba hii si halali kwa Muhammad na Ali Muhammad, hizi si halali kwetu, usile. Hakumwacha aseme lakini mtoto wangu ni mjukuu wangu, wacha aonje yote tende moja, kwani tende ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiangalia sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali ile siku kulipokuja wale watu kumtetea yule almar'atul ghamidia, yule akiitwa Fatima, ambaye akiomba vitu kisha haregeshi, yuiba kabisa, aja kuomba mapambo alafu ndio hayarudi. Ukimwambia haya niregeshe ule mkufu wangu, ukwambia mkufu upi? Ndio umekwenda huo. Ilipobainika ameiba na Mtume akaamrisha hichi kikatwe, watu wakaona wakaenda kumfuata Usama, ende akamshufaia. Mtume akawa mkali kama tunavyofahamu, akamwambia atashfa'u fi haddin min hududillah. Kisha mwisho wa maneno ikamwambia law kanat Fatimatu bintu Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha, lau ingelikuwa aloiba ni Fatima binti wa nani? Yani binti yangu mimi Fatima ameiba, ningelimkata mkono, singeangalia wangu wala ni kitu gani. Kwa sababu mtoto ni lazima umjulishe wampenda, na lazima umjulishe kikosea utamtia adabu. Haya mambo awe nayo humu kwamba mimi baba yanipenda, lakini mahali nikikosea huniweka kando kwanza yale mapenzi akantia adabu, na kule kunitia adabu ndo kunipenda. Kule kumuacha akosee, amerudi na champali nyumbani, hujui amezitoa wapi, kumbe ameziiba msikitini. Amerudi leo ana pesa, kesho sijui amerudi kuchelewa. Yale mambo ndio yanaomwandaa baadaye kuja kufeli. Ndio yule katika shuara akasema, masha saratanu yauman bi'wijajin faqallada shikla mishiyatihi banuhu faqala alama tanharifun qalu mashaita bihi wa nahnu muqalliduhu wa yansha'u nashi'ul fityani minna ala ma kana awadahu abuhu. Anasema siku moja alianza kutembea yule kaa ama kasa, mwenendo wa majongo majongo namna hiyo, na watoto wake wako nyuma, ikawa tembea mwendo wa jongo jongo. Watoto wamwangalia wakaona, ikiwa baba au mama atembea jongo, maana yake atuambia sisi huku nyuma pia tembee jongo. Watoto na wao wakaanza kutembea kama vile yeye. Yeye hajui. Hii amefananisha. Alipogeuka nyuma akawaona, faqal alama tanharifun, mbona mwatembea hivyo kwa kupondoka pondoka? Qalu, watoto wakamjibu wakamwambia, mashaita bihi, umeanza wewe kutembea hivi, wa nahnu muqalliduhu, na sisi tutafuata mwendo wako, wala usitulaumu. Wewe ndio unayetembea hivyo na sisi tutatembea kama wewe. Ilikuwa ni mfano ya upija, lengo ni ule ubeti wa mwisho. Akasema wayansha unashiul fityani minna ala ma kana awadahu abuhu, mtoto katika watoto hukulia kwa vile alivyozoeshwa na babake. Baba vile anavyomzoesha ndivyo atakavyokulia. Akimzoesha kwamba ukikosea nitakutia adabu, mtoto hatokosea. Akimzoesha kwamba ukiiba nitakutia adabu, mtoto hatoiba. Akimzoesha kwamba ukifeli madrasa nitakuripitisha, mtoto hatofeli. Lakini akimzoesha kwamba hata ukifeli utakwenda mbele, mtoto atafanya nini? Atafeli. Akimzoesha kwamba hata ukichukua cha watu mimi sikuulizi, mtoto atafanya nini? Atachukua. Namna ile unavyompeleka ndivyo namna ambavyo wamwambia kesho aje awe mtu gani ule mtoto wako. Ndugu zangu, katika jumla ya malezi bora ambayo tutafundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo tuwaekee watoto wetu mustakbal ambao ni mzuri, pia vile vile Mtume atujulisha tuwape watoto wetu mafunzo ambao yatawahuisha roho zao. Ruh itahuika ya ule mtoto. Kama ambavyo ukimpa chakula mwili wake wahuika, yuwa mkubwa, na vile vile ukimpa mafunzo ya kiruhu wamhuisha roho yake aje awe kijana ni msikizi, kijana mwenye kutii. Na hapa ndio penye mtihani. Sisi kulea twalea, vyakula nyumbani twapeleka, watu alhamdulillah hawalali njaa, watoto wanakula vizuri, lakini tunapokuja kwenye malezi ya kiroho, hapa ndo utakuta pana mtihani. Baadhi yetu hudhania kwamba mimi nikishapeleka nyumbani matumizi, stoki iko, basi baada ya hapo mtoto wangu kwamba hakwenda madarasa, hiyo ni kitu kidogo. Kitu kikubwa ni ile kwamba sikuacha chakula, lile ndio kubwa. Kutoka na madarasa ni jambo dogo kabisa. Kumbe huku kwenda madarasa ndio kubwa zaidi, kwa sababu wamuandaa kwa katika roho yake kuhuika kesho ajawe mtu ambaye ana ruhu ya Kiislamu. Hapa ndipo penye mtihani. Lilasaf, mtihani huu ni mpaka kwetu sisi maustadhi. Lilasaf, na mimi ni ustadhi, sionekane najiweka kando. Katika sisi maustadhi mtihani huu uko. Umesoma wewe na walillahi alhamdu, wapeleka mambo ya kidini, lakini waona mtoto wako kufuata barabara yako atakuja teseka. Umesoma wewe, labda wamiliki madarasa, wamiliki vyuo vikubwa vikubwa, lakini mtoto wako kumwelekeza pale ulipoelekea wewe, waona atakuja dhalilika. Kwa hiyo wacha nimpeleke upande huu mwingine. Na mtu aweza yatizama haya atayaona namna gani jambo hili hata kwetu sisi maustadhi limekuwa mtihani. Hata sisi watoto wetu hawayapati malezi ya kiruhu kamili, tuwapatia malezi nusu, kiasi cha kuja kusoma Qur'ani, kuswali, kisha tumwelekeza kule kwingine. Na wala hatuko kwenye kupinga kwamba ukimwelekeza huko makosa, tutapinga vipi wakati tutakiwa tuwafundishe watoto wetu kulingana na zama walioko? Mfundishe hayo, lakini haya ya huku ambao ndo alokufanya wewe ukamuoa mamake, yalokufanya wewe wapata riziki, yalokufanya wewe uko katika daraja hiyo ya warathatul anbiya, haya huku mpe zaidi. Usiyafanye haya ya huku kana kwamba wewe uliyeingia bahati mbaya. Sasa utaki mtoto wako aje kwenye bahati mbaya hiyo, watakaende kwenye bahati nzuri. La, haya huku ndiyo yenyewe, muingize huku. Ifanye nyumba yako ilmu ya bakia, ifanye nyumba yako ni nyumba ya dini, kama ambavyo babako alikuwa mwanachuoni, wewe ukawa mwanachuoni, wanawe wanazuoni, ili utie kwa wao pia watake na watoto wao wanazuoni. Nyumba hiyo iwe yajulikaniwa ni nyumba ya wanazuoni. Kwani hatuoni sisi kwamba kuna nyumba zina mateja watupu, kuna nyumba zina wezi watupu? Ukiingia pale, mtoto wa kwanza teja, wa pili teja, wa tatu, kunani hapa? Kumbe baba aliona hawa watoto wangu kila kitu nyumbani ndo vizuri, wakifuatana na marafiki hawa na hawa ndo kuchangamka, wakawa mateja. Utaingia nyumba utaona mimba tupu, wa kwanza mimba, wa pili mimba, wa tatu, kunani hapa? Kumbe aliona tukiacha namna hii watoto ndio kisasa bwana, watakuwa wako huru kuendelea. Kuna nyumba ukiingia madaktari watupu. Basi yako wewe ifanye iwe dini tupu, wala usione kwamba wewe umeingia upande huo kimakosa. Mtume ametuambia al-ulama warathatul anbiya, wewe umechaguliwa kuwarithi mitumi. Kuna urathi gani ambao wataka kumwachia mtoto wako zaidi ya urathi huo? Tuwaandae watoto wetu katika malezi ya kiroho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akimuonyesha Sayyidatina Fatima kwamba malezi ya kiroho ndiyo muhimu. Usiangalie mambo ya kidunia. Tumaliza wakati. Mtume alikuwa akimuonyesha Sayyidatina Aisha mambo kama hayo. Na mambo tukiyataja hapa, ustadhi itabidi unipatie dakika 20. Nimejulishwa kwamba wakati nao pia haunasi. Ndugu zangu Waislamu, tufunge muhadhara wetu. Kikubwa ambacho hapa sisi leo twakitaka ni kwamba tumtizameni Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ubaba wake aliokuwa nao, na kila aliyemtizama Mtume akalea kama yeye alifaulu.
Kila aliyemtizama mtume akalea tofauti na yeye hakufaulu. Kwa hiyo tumfuateni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe watoto wema, atupe watoto watiifu, watoto ambao watakuja kuongoza hunu umma na kuipeleka dini mbele, watoto ambao watakuwa vitulizo vya macho yetu, na atujalie na sisi wazazi tuwajibike kwao kama alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ni kama nilivyosema, hii ni maqam ya mudiri wetu Ustadh Muhammad, lakini kwa udhuru huu na ule akatuwakilisha tena kwa mara ya pili. Basi yawezekana tuliyosema yana makosa mingi, na mwanadamu ni mahali pa kukosa. Ikiwa tumekosa basi ni sisi wenyewe, lakini ikiwa tumepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Ustadh Muhsin. Sasa kwa haraka haraka tutaadhini, na baada ya kuadhini itakuwa ni swala ala dhuhur, kisha itakuwa baada ya swala ni maulid.